Hizi chache ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu. Oh, tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu e Bwana, tuna Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu, ajabu. Jiangalie mwenyewe jinsi anavyokulinda, utaona ni ajabu. Oh, kweli Mungu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, sasa jina lako na kusema asante na shukrani kwa yote unayoyatenda katika maisha yetu. Tunashuka mbele za miguu yako, tunashuka mbele ya ukuu wako, mbele ya mamlaka yako, ili tuweze kukuinua wewe. Tusingeliweza kujihesabu sisi kuwa kitu, lakini tunatambua kwamba sifa zote, heshima, mamlaka na utukufu vina wewe milele hata milele. Ndio maana tunajiunga pamoja na malaika, makerubi na maserafi, tunajiunga pamoja na wazee 24, tunajiunga pamoja na wenye uhai wane, tukijiunga pamoja na watakatifu wote walioko duniani na wote wanaokuabudu katika mbingu na katika ulimwengu. Bwana, tunalinua jina lako, tunasema asante na shukrani vikurudilie. Tunasema watosha waenea maishani mwetu Ebeneza, maana yote unayoyatenda kwetu yanastahili kukuturudisha heshima, yanastahili tuseme sifa zako ni za milele, maana unayoyatenda ni makubwa ambayo sisi hatuwezi kuyatenda. Twasema asante kwa pamoja nasi na hautatupungukia katika lolote lile. Katika jina lako Yesu Kristo, bariki kila mmoja anayekuabudu mahali hapa leo, bariki kila mmoja anayelia mbele zako leo. Asante kwa kumponya huyu mama yetu, asante kwa kumponya huyu kaka, huyu baba, asante kwa kuwaponya watoto wadogo. Wengi wamesimama kulishukuru jina lako, unawalinda usiku kama vile mchana. Hayo yote ni makuu ambayo unayoyatenda. Unawabariki wote wanaolia, unawakumbuka kuwafariji wote walio kwenye mateso. Ndio maana hatuwezi kosa la kukusifu, ndio maana hatuwezi kosa la kukutapa wewe. Wastahili sifa, wastahili heshima, mamlaka na utukufu. Hivyo tunasema asante yote Bwana ya kurudishiwa utukufu milele hata milele, katika jina lako Yesu Kristo tuomba na kushukuru Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele mahali ulipo. Mungu wetu asifiwe sana. Amen.
Amen. Tunasema asante Jehova. Tunamleta mnenaji wa leo katikati ya mitano mikononi mwako Jehova, acha ujiji kumwongoza na wewe mmoja uwe kiongozi mkubwa kwake, tukiamini ya kwamba utazidi kuwa naye mwanzo hadi mwisho, na yale ambayo uliyemtayarisha acha tuambie kwa mchana wa leo. Acha sisi wana wako tuyapokee sawasawa na mapenzi yetu, tukiamini ya kwamba yote yatatoka kwako uliye juu mbinguni Baba, tukiomba hivyo uliye juu mbinguni, tukimkaribisha mnenaji kwa shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen. Ninawakaribisheni nyote kwa neno la leo,
I welcome all of you in this word of today.
na natanguliza kusema kwamba Mungu wetu atubariki sote.
And may God bless all of us.
Mungu asifiwe kwa makuu yote ambayo ameyatenda kwa kanisa lote nzima.
His name be glorified for all the things that he does for all this week.
Tukufu na heshima vimurudilie yeye Kristo.
May the praise return to him.
Tunashukuru mmekwisha kutuombea
We thank God you already pray for us.
na tutakwenda moja kwa moja kusoma neno letu la mchana wa leo.
And I will come directly to read our word of today.
Nitasihi kanisa kwa heshima, tutasimama tusome Biblia.
And I'm going to pleasing the Congress to stand so that we can read the word of God.
Tungelisoma andiko nyingi, lakini nitatamani tuzungumze, tutembee na andiko moja tu.
We're going to read one verse only.
Tatamani kila mmoja wetu atafute barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wakorintho, yani Wakorintho wa kwanza,
In the book of Paul, the first letter of
1 Corinthiens chapitre 11
Corinthians, chapter 11, verse verse 1 says, we read in the name of Jesus.
verse 1, hiyo moja tu.
First,
Amen. Tunapata huko?
Ndio.
Amen. Kila mmoja amefika. Wakorintho wa kwanza 11:1, karibu kwa Kiingereza, alafu Kiswahili itafuata.
be ye forward of me, even as I also I am of, sorry, be ye followers of me, even as I also am of Christ. Amen.
Amen. Msomaji wa Kiswahili.
Tunasoma waraka wa Korintho wa kwanza 11:1, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Munifuate mimi kama mimi ninavyo.
Soma mzuri pole pole, nataka kila mtu awe nasoma na tuelewe.
Moja inasema,
Pole pole.
munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Yesu.
Aha.
Amen.
Amen. Nani mwingine iko na Biblia kule?
Kiswahili yangu inasema, igeni mfano wangu
Soma hiyo. Igeni mfano wangu.
Follow my steps.
kama ninavyoiga mfano wa Kristo. Amen.
Amen. Kuko mwingine kuna Kiswahili. Mama Pastor, Kiswahili yako nasemaje?
Munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amen.
And amen.
Le français nous dit, soyez mes imitateurs comme je le suis moi-même de Christ. Amen.
Amen.
Tushangilie na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza neno linasema kidogo,
We're going to read the word that says shortly,
wakati wa kufanana, wakati wa kufananisha.
The time of look and the time of think like you look like.
Papa Chako, en français nous avons écrit le temps de concordance. Amen.
Wakati wa kufanana au wakati wa kufananisha.
The time of look alike, or the time of someone can say, no, you look like this person.
Mtumishi wa Mungu Paulo
The man of God, Paul,
ndiye ambaye anaandika huu msemo.
is the one who wrote this word.
Anaandikia kanisa la Korinto,
He wrote for the church of Corinthians.
akawaambia kwamba kanisa la Korinto, munifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo Yesu.
And he tell them, the church of Corinthians, follow me as I follow Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie kidogo aliye karibu yako, unifuate mimi.
Tell your neighbor, follow me.
Yaani mwambie tena uniige mimi
Follow, imitating me
vile mimi ninavyomuiga Kristo.
the way I imitating Christ.
Amen. Muniige mimi
Imitating me
kama vile mimi
as the way
nilivyomuiga Yesu Kristo.
I imitating Christ.
Huu ni msemo mdogo,
That is the short word,
lakini ni msemo mkubwa sana kimafundisho,
but it's a big word in the teaching.
kwa sababu tunaposema kuiga,
Whenever we say imitating,
na Paulo anasema tumuige yeye,
and the Paul said we must imitate him.
anayesema kwamba tumuige
The one who said that we must imitate
ni representa wa kanisa,
is representing the church,
ni apotre wa kanisa ambaye ametumwa kwetu sisi.
is the apostle of the church, the one who has been sent to us.
Akaliangalia kanisa la Korinto, akakutanisha ni kanisa ambalo lina mashtaki za ngono,
And then look at the church of Corinthians, and he see that the church that they are doing the prostitute
akakutanisha ni kanisa ambalo lilikuwa na migawanyiko.
is the church that has been separated.
Hawa wanasema sisi ni wa Paulo,
Some they say we are from Paul, and some they say they are from Apollo,
wengine wanasema ni wa Apolo, wengine wanajiita wa mtu fulani.
and the others they say we are from this person.
Lakini Paulo akasema
But Paul said,
munifuate mimi
imitating me
kama nilivyo mfuasi wa Kristo.
as I am a follower of Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Mtoto mmoja aje hapa.
One children can come this side.
Dada njoo, we njoo, umeshainukia. Njoo, usiogope. Simama hapa.
Stand here.
Amen.
Amen.
Jina lako nani? Dada yetu Bawili. Amen.
Amen.
Huyu dada ninamkamata kama mchungaji wa kanisa.
Or I taking this my sister as a servant of church. Let's say the pastor of the church.
Na mchungaji wa kanisa ndiye anasema kwamba
And the pastor of the church said,
muniige mimi
follow me or imitating me
kama vile mimi nilivyomuiga Kristo.
as I imitated Christ.
Mtu anaposema kwamba tumuige yeye,
Someone, if he said that you must imitating me,
tunaweza tukajiuliza, tunaweza mrudishia swali, tukuige kwa nini?
we must bring that question to him and ask him, why you must imitate you?
Wakati mwenzako mnakaa naye anakuambia nifuateni mimi au muniige mimi,
Or someone that is closer to you and is telling you that you follow my steps,
unaweza ukamuuliza kunini yako.
why for I must follow what you're doing?
Mmoja ambia sasa karibu yake nikuige kunini?
Just ask your neighbor that, why can I follow you with your steps? Why can I imitating you?
Amen. Muniige mimi.
Why can I imitating you?
Sasa tunakuuliza kunini yako?
For what?
Kwa sababu kusema kwamba tukuige wewe
If someone said that you must imitating me,
ni lazima kwamba wewe unapaswa kuwa mfano.
Which means you must be a good example to be followed.
Na tukiona tabia nzuri ambayo uko nayo,
If we see the good deed that you are doing,
hiyo ndiyo itatufanya kwamba tujifunze kwako.
that is the thing that make us to learn from you.
Na huyo ndiye Mkristo wa kweli katika safari ya kwenda mbingu.
And that is the true Christian that we can follow what is doing.
Na mtu anayesema kwamba tumuige,
And when someone is saying that you must imitate,
lazima kwanza awe mwenyewe anachunguza njia zake vile zilivyo,
and himself must see what is doing is wrong or is right.
kwa sababu ukijua kwamba njia zako hazifai,
Because if you found out your way is not good,
hauwezi kuambia watu wakuige wewe.
you'll never ask your neighbor to follow what you are doing.
Amen.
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 Nifuateni mimi
Follow me
kama mimi ninavyomfuata Kristo.
as I am following Christ.
Hapa mama yetu fulani akituambia muniige mimi,
Or let's say our mother there can tell us, follow my step.
tunaweza kuiga nini kwako?
What can we imitating from her or him?
Kubusutwa,
Gossiping,
kubusharati,
to do prostitute,
kubulozi, wala nini?
witchcraft, or what?
Problemu mlozi haitikaki kama ni mlozi.
Or let's say that the witch cannot just accept that she's a witch.
Washarati wazinzi hawaitiki kwamba ni washarati ni wazinzi,
And also those one does the prostitutes outside, they never accept that.
lakini tukichunguza maisha yao tunasema hawa watu ni wazinzi,
But when you see them, you're going to see that this is prostitutes.
hawa watu ni waongo, ni wachonganishi.
They are liars. Some people that can make others to fight for nothing.
Lakini unaposikia wanaongea, wanasema maneno mazuri.
But whenever you see them, you're going to see them, they bring the sweet word.
Anaweza akakwambia nimemwamini Yesu Kristo,
They can say that I was accepting Jesus Christ.
anaweza kukwambia ninamfuata Yesu Kristo, lakini ukitazama nayo yasema na yale ambayo yanayoonekana kwa maisha yake, ukakutanisha ni mambo mawili tofauti kabisa.
You can say that I'm following Jesus Christ. But you can see what he's saying. And then whenever that you see through his life, you're going to see there's two things different.
Paulo
Paul,
alimfuata Yesu Kristo
he followed Jesus Christ
na akajifunza sana juu ya Yesu,
and then learned from Jesus Christ.
na maisha yake yakawa yamemuvaa Yesu Kristo.
And the life that was living, it shows that Jesus Christ is inside him.
Na mtu ambaye anampokea Yesu,
And the one who is receiving Jesus Christ
huyo ndiye mtu ambaye watu wengine wanaweza wakafuata.
is the one that some people can follow.
Dada, Mungu akubariki na uende kwa amani.
May God bless you.
Amen. Kuna mambo kidogo ambayo nitakazia hapa.
There is something that I'm going to put a hammer on it.
Nimesema kwamba kanisa la Korinto
The Church of Corinthians
lilikuwa na shida mbalimbali.
was having a lot of problems.
Mlikuwemo migawanyiko, mlikuwa mkitajwa dhambi za ngono,
There was a separation. There was a prostitute sin.
watu walikuwa wakishtakiana mara kwa mara kwenye mahakama,
They come to accuse from the
watu walikuwa wanakula vibaya meza ya Bwana
court, and also there is to take the Holy Communion in the bad way
bila kujitambua katika roho zao.
without knowing them, without knowing in the inner part of them.
Na Paulo alipofanya conclusion ya sura ya 8 na sura ya 10,
And the conclusion, if you read in the verse 8 and the verse 10,
ndipo akazungumzia msemo huu ambao anasema kwamba tumuige yeye.
and then he finished and say we must follow him.
Yaani akaambia kanisa kwamba likamate mfano kwake.
And they tell the church to follow what him is doing.
Yaani msingeliangalia tu sheria,
You never look at upon the law,
lakini angalieni vile vile maisha yangu vile yalivyo.
but also look at upon my life. How am I living?
Maana ya kumuiga Paulo,
Or the example of follow Paul.
hakusema kwamba muweze kuniabudu mimi,
He didn't That you must worshiping me, or adoring me.
Hakusema kwamba ninapopita lazima nyote mtashuka chini.
He didn't say that whenever I pass, you must kneel down. No.
Lakini Paulo anazungumzia tumuige yeye
But what he said, you must imitating him
kwa alama ya kupata mafundisho kwake.
for the sign of following the teaching of him.
Yaani kiongozi wa kanisa
As a leader of the church,
anapaswa kuwa mfano wa kuiga kwa kondoo ambazo zinamfuata.
he must be a good example from his shepherd.
Tuna shida sana sisi viongozi wa makanisa,
We have a lot of problems as leaders of the church
kwa sababu wengi wanaojiita watumishi
because all among those who are called a servant,
hawana mfano ambao kondoo zinaweza zikaiga kwao.
they don't have a good example that the shepherd can follow and follow.
Na ni hapo takutanisha mtu anapohubiri
And whenever someone is preaching,
akikumbuka makosa yake ndani ya roho yake,
and when he think about his wrong deed in his heart, and they start teaching and say,
anafundisha akisema kwamba haya ambayo ninayowafundisha muyashike na kuyatembelea.
whenever I'm teaching you right now, you must catch it and work accordingly.
Haya ambayo mimi ninawaambia nawafundisha muyashike na muyatembelee.
Whenever I'm telling you right now, that get it and work according the way what I'm telling you.
Lakini mtu anakuambia sema, lakini mie, lakini mimi msifuatane na mie, mfuate lenye niko nawaambia.
But as someone say, like me, don't follow what I'm doing. Follow what I'm telling you.
Eski yule ni kiongozi?
Is a good leader.
Niko nauliza kanisa,
Is a good leader.
ule ni kiongozi mzuri?
That is a good leader.
Amen. Kiongozi mzuri
The good shepherd.
anapaswa kuwa ni mfano ambao wafuasi wake wataiga.
It must be example that his followers will follow.
Paulo alijua kwamba hana kosa lolote lile.
Paul knew that he doesn't have any problem.
Alijua kwamba tabia zake ni nzuri.
He knows about his behavior is good.
Akajua kwamba hakuna kibaya ambacho analaumika.
And he knows that he doesn't have any complaint from anyone.
Ndio maana ametoa wito
That's why he called upon everyone
na akasema kwamba muniige mimi
to imitating him
kama mimi ninavyomuiga Yesu Kristo.
as I am imitating Jesus Christ.
Na kama kiongozi akiwa mzuri, lazima vile vile kundi ambalo analoliongoza
And if a leader is a good person, and also the members that is leading
lazima nalo liweze kuwa kundi zuri ambalo linaongozwa vizuri.
is going to be a good team. Because people that they look alike,
Mara mingi wanaikalaka pamoja.
they will stay together.
Amen. Ndege wenye kufanana wanarukaka pamoja.
Naruka pamoja.
The birds that they look alike, they flying together.
Amen.
Amen.
Hakuna mapatano kati yako na mpagani.
There's no any connection between a pagan and a Christian.
Ndio maana unapaswa kuhakikisha kwamba uko ndani ya kundi gani.
And you make sure where are you in, you're in the which team.
Tambulika kama kundi lako ni la kipagani au kundi lako ni la Kikristo.
Just find out that if your team is a pagan team or the Christian team.
Lakini watu wengi katika maisha ya leo
So many people in this certain life,
hawaeleweki wako kwenye kundi gani.
you never put him from which any team.
Ukimtafutia ndani ya kundi la waongo utampata mule.
When you go to people that are lying, you're going to find them that side.
Ukimtafutia ndani ya kundi la wasutwa utamkuta mule.
When you go to the gossiper team, you're going to find them that side.
Ikiwa ndani ya usharati utamkuta mule.
Also from the prostitute team, you're going to find them.
Na ukiingia vile vile kanisani
Whenever you come also in the church,
utamkuta naye ako naimba sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu.
yeah, you're going to find that he's singing praise and worship also in the church.
Lakini tuige nini kwako?
But what can we learn from you?
Bwana Yesu asaidie. Kuna mara tunakuwa na ubiri sisi wahubiri,
There's a time that you are preaching, as myself here,
mimi binafsi nakuwa natamani Wakristo wamoja tungelikuwa tunawapiga fimbo kanisani,
I thought maybe some Christian was beat them
kwa maana maisha yako
because of your life.
wakati tunahubiri usikuwa unasikia,
We are preaching you and you don't listen.
Ingeliwezekana fimbo.
Yeah, maybe we can use the stick to beat you.
Sijui kama nilombe kwa fimbo.
I don't know if you might ask this.
Sijui kama nilombe fimbo.
The stick to beat someone.
Nitakuwa naambia kila mtu, wewe hivi hausikiaki na kila siku tunakwambia unatuaibisha. Fimbo.
And I will just tell you, well, we already preaching you about this and you don't listen. Beat you.
Tunafundisha kanisa tunapaswa ishi hivi, hamusikii. Fimbo.
Whenever we teach you and you don't listen for what we are teaching you, we beat you.
Ingeliwezekana kuhubiri watu kwa fimbo
Amen.
ili kwamba watu wabadilike, maisha yao yabadilike.
So that your life can change.
Bwana Yesu atuhurumie. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni kusema kwamba
To say this,
sisi wa Kristo
us as a Christians,
tunapaswa kuwa watu ambao tumemuiga Yesu Kristo katika maisha yetu.
we must be the people that are gonna imitating Christ in our life.
Kutembea kwetu lazima watu wako wanaona kabisa hata kutembea na wakasema huyu ni mcha Mungu.
Our movement, Someone can notice that this is the true Christian.
Kama ukivaa mavazi,
Also your dressing.
hata mtu anayekukuta barabarani yeye peke anajua kwamba huyu ni mcha Mungu.
Someone who's gonna find you through the road is gonna say, this is a Christian.
Na kama uko kahaba ukivaa,
And if you're a prostitute, whenever you wear,
watu hawatangoja kuuliza seme wewe ni kahaba ama wewe ni mcha Mungu.
people, they will never ask, they will just see themselves that you are.
Kwa sababu wakikuona tu wewe, lazima watatambua uko nani
Whenever they see you, they will just find out who you are.
na watajua ni nani ambayo unayemfuata, nani ambayo unayemuiga.
And they will know which one are you following.
Kwa hiyo nifuateni mimi
Follow me
kama vile mwalimu, na muniige mimi,
as a teacher, imitating me,
halafu na ninyi muweze kuishi vile vile.
and I live as the way I'm living.
Kuna sababu tatu
There's three reasons
zilizomfanya Paulo kusema haya maneno.
that make Paul to say those words.
Kilichofanya Paulo aseme kwamba tumuige yeye,
What makes Paul to say that?
kuna sababu kubwa tatu.
There's a three reasons.
Sababu ya kwanza, Paulo alikuwa anamfuata Kristo kwa moyo wake wote wa dhati.
The first reason, Paul, he was following Christ with all his heart.
Alimuiga Yesu Kristo kwa kila kitu.
Imitating Christ with all his heart.
Kwenye kitabu cha Wagalatia 2:20,
Galatians 22,
2:20,
22.
Paulo iko anazungumza hivi, iko nasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Paul is saying, I was crucified with Christ.
na kwa hiyo sio mimi sasa ambaye ninaishi tena,
It's not me who is living,
lakini maisha ninayoyaishi sasa
but my life that I'm living right now
ni maisha ya Yesu Kristo ndani yangu.
is the life of Christ through me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukimuiga Kristo, lazima maisha yako yabadilike.
Whenever you follow Christ, your life also must be changed.
Vile ulivyokuwa ukiishi zamani,
It's not like the way you used to live before.
uanze kuishi tofauti na jinsi watu walikujua.
You're gonna live different the way you used to live before. People that know you.
Lakini wengine wanaishi makanisani
There's others, they are living in the church
ni sawasawa na vile walikuwa wakiishi maisha ya kidunia.
as the way they used to live before they are not accepting Christ.
Akiongea hausikii kwamba huyu ni mcha Mungu ambaye anaongea.
Whenever he's talking, you never notice that he's a Christian.
Kwa hiyo Mungu hafurahii jambo hili.
Therefore, God is not happy with that.
Lazima maisha yetu yawe yanarepresente Kristo katika maisha yetu.
Our life must represent Christ in our life.
Ndio maana Yesu anasema
That's why Christ said
kwenye kitabu cha Mathayo 11,
in the book of Matthew 11,
Yesu kunaongea kwamba jifunzeni kwangu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito,
Jesus Christ is saying, learn from me. Come, all of you that you are having your bodies, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Because me, I'm the humble. I'm humble from my heart.
Akasema jifunzeni kwangu.
Learn from me.
Amen.
Amen.
Muulize aliye karibu yako, ukiongea unaongea kama nani?
Whenever you talk, you talk like who?
Je, unaongea kama Yesu?
Oh, you are talking like Jesus Christ.
Sababu Yesu anasema ni mpole.
Because Jesus Christ is a calm, is a humble person.
Anaongea maneno ya upole, ya huruma, maneno ya faraja, maneno ya kujenga wengine, ya kujenga kanisa la Mungu.
Is a merciful person. The word of encouraging some people, encouraging the church.
Lakini nawaza kuna mama akiongea hapa,
I think there's a some of our mothers here when he's talking.
tukimpatia tu dakika 5, dakika 10 za kuongea,
Whenever we give him, let's say 10 minutes or 5 minutes to talk,
ibada ikiisha tu,
when the church is in the end,
kanisa lote wamama wote wanalagana haleluya amen,
whenever we say hallelujah, amen,
na hakuna matarujiaka tena hapa
and then no one will come back to the church because of one person.
sababu ya mtu huyu. Mimi nasema bongo. Kama mimi nasema bongo mtanisamehe. Bwana Yesu asaidie.
Room.
Na wengine wa baba nao ni wachonganishi.
And also our other fathers, they are like that.
Sio kwamba ni karama ya wamama tu, hapana.
It's not the gift of mothers only.
Na sio wamama wote.
It's not all the ladies, the women.
Jambo la pili au sababu ya pili ya Paulo kusema hivi
The second reason of Paul to say that,
ni kwamba Paulo alikuwa
or it said that Paul was ready
tayari kutoa haki zake zote,
to bring all belong to Christ.
kutoa maisha yake
Also his life,
ili kwamba aweze kuwaokoa watu,
so that he can save people,
aweze kuokoa mataifa.
so that he can save the nations.
Kwenye Wakorintho wa kwanza 9:12,
1 Corinthians 9 to verse 12.
Paulo hakuitumikia haki yake peke yake,
He didn't work for his right only.
pia alifanya kazi kwa mikono yake
Also, he does his work through his hands, so that he cannot bother anyone.
ili kwamba simulemee mtu. Amen.
Amen.
Paulo
Paul,
alifanya kazi hata kwa mikono yake
he does the work through his hands so that he can help people,
ili awasaidie watu na ili kwamba siwalemee watu.
so that he cannot bother some people.
Jambo la tatu au sababu ya tatu,
The third reason
lengo lake Paulo,
is
lengo ama objective ya Paulo katika maisha yake
his purpose, Paul in his life
ilikuwa ni kumpata tu Kristo peke yake.
is to receive Christ only.
Sifa zote ambazo Paulo angelipata
All the praise that Paul was going to receive
zilikuwa zikimurudilia ama zinatajwa tu ajili ya Yesu Kristo.
was returning to Christ himself.
Kwa maana
Because
Paulo anasema ya kuwa hatujihubiri sisi wenyewe,
we are not just preaching ourselves,
bali tunamhubiri Yesu Kristo.
but we are preaching Jesus Christ.
Kwenye Wakorintho wa pili 4:5.
In 2 Corinthians 4 verse 5.
Na kwa sababu alijua kwamba lengo lazima mdhihirishe Yesu Kristo, aliyafanya mambo yote kwa nasema utukufu ni wa kumrudilia Kristo peke yake.
Because you know the reason is to give praise and glory to God, and whenever he says, he said the glory and praise return to Christ.
Tukiangalia sababu hizi tatu,
And when we look at upon these three reasons,
kumfuata Yesu Kristo kwa dhati,
to follow Jesus Christ with all his heart,
hiyo ilikuwa vile vile maisha ya Yesu Kristo ambaye alitupenda kwa moyo wake wa dhati.
it was also the life of Jesus Christ who loved us with all his heart.
Na kwa sababu ya pili, Kristo na yeye vile vile alikuwa tayari kuyatoa maisha yake
And secondly, Christ was accepting to give his life
ili kwamba atuokoe sisi.
so that he can save us.
Na kwa lengo hili la tatu, Kristo alipokuwa vile vile duniani,
And then thirdly, Christ, when he was in the world,
yote ambayo alikuwa akiyafanya,
whenever he was doing,
alikuwa akisema kwamba ninayafanya kwa mapenzi ya Baba yangu aliyenituma.
I do for the will of my Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo akawa amemwiga sana Yesu.
And Paul keep imitating Christ
Kila hali ambayo ilikuwa ndani ya Yesu,
for everything that Christ was doing.
Paulo akaikamata
And Paul catch it.
naye Akaivaa.
And they wearing it.
Ndio maana amesema na sisi kama vile kanisa,
And he said, us as a church,
munifuate mimi Paulo
follow me, Paul,
kuwa mfano mzuri wa kumfuata Yesu Kristo.
to be a good example to follow Jesus Christ.
Yaani tukitaka kumwangalia Yesu,
Whenever we want to look at upon Christ,
tutaangalia ndiyo maisha ya Paulo.
we're going to look upon the life of Paul.
Kile Paulo anafanya ndicho tutaiga kwamba ndicho Yesu anataka tukifanye.
Whatever Paul is doing is that we're going to follow that Christ is asking us to do.
Na wewe Mkristo ambaye Paulo anasema umuige,
And you as a Christian that Paul asked you to follow, to imitate, whatever Paul was doing
inamaanisha kile Paulo anafanya ndicho na wewe utakifanya, ili kwamba Yesu aonekane ndani ya maisha yako.
is that you have to do as well. So that Christ, Jesus Christ can reveal through your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wa huko nje
And the people from outside there,
wakitamani kumwona Yesu,
and if they want to see Jesus Christ,
wasikuone wewe Riziki,
they mustn't see you as Riziki.
wasikuone sijui mama pasta, mama kiongozi wala nani.
They mustn't see you as you mama pastor and mama kiongozi. No.
Hata kama haujawaambia kwamba wewe ni Mkristo,
Whenever you never even tell them about your life,
wao wakiangalia tu maisha yako
when they look at upon your life,
lazima watatambua kwamba kuna Mungu, kuna Yesu ndani ya maisha yako.
and they will notice there's a God and Christ inside your life.
Muonekano wetu au tabia zetu
Your look and our behavior as well
zinatangaza ni nani tunayemwamini.
is proclaiming that which one we are believing.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuishi kwetu
Our living
kunashuhudia hata kama hatuyasema kwa maneno,
is the testimony before even say with all our mouth.
vinatangaza tunayemwamini na tunayemuiga ni nani.
Is proclaiming who are we believing.
Akasema kama vile na mimi ninavyomuiga Kristo Yesu.
As me, I follow Jesus Christ or imitating him.
Yaani hicho ndicho kipimo.
That is the test.
Kama Paulo hana Yesu ndani ya maisha yake,
If Paul was not having Christ through his life, we will never imitating him.
hatuwezi kumuiga. Kiongozi mwenye tabia mbaya,
The leader of bad behavior,
huyo kanisa halipaswi kumuiga.
the church will never fall or imitating him.
Lakini kanisa linapaswa kuiga kiongozi mwenye sifa nzuri,
But the church, we imitating the good leader.
kiongozi ambaye anafanana na Yesu Kristo,
The leader that look like a Christ.
ambaye anaishi maisha ya Yesu.
The one who's living Christ's life.
Huyo ndiye kiongozi ambaye tunapaswa kumuiga.
That is the leader that you have to imitate him.
Kiongozi muongo hautamuiga juu ni kiongozi wako.
The leader that is lying, don't follow what he's doing.
Kiongozi kahaba hautamuiga juu ni kiongozi wako.
The leader that is a prophet, don't imitating him.
Lakini zile tabia nzuri zilizo ndani mwake
But to the good behavior that is inside him,
ambazo amefundishwa na Yesu Kristo,
or that was being teachings with Jesus Christ,
ni hizo ndizo ambazo tutaiga kwake.
is those ones that you have to follow or imitating.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tabia za Kristo
There's a behavior of Christ
ambazo Paulo alikuwa anaziiga.
that Paul was imitating.
Kwanza aliiga kujitoa,
If he imitating the way Jesus Christ was giving himself away, and also to humble himself.
na akaiga sana kunyenyekea, mpaka Paulo anafikia kusema
Paulo, he came and said again,
nalijifanya kama vile mtumwa wenu.
I was making myself as a slave from you.
Anajifanya kama mtumwa ajili ya kanisa la Kristo.
I was a slave for the Jesus Christ's church.
Ni vile Kristo naye alivyojifanya kama vile mtumwa.
Is the way also Jesus Christ was making himself as a slave.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Wewe kuwa kiongozi sio kusema kwamba utajimimi, utajisikia.
It's not because you are leaders and then you're going to be proud of yourself.
Yesu hakuwa na tabia ya kujisikia,
God, Jesus Christ was not proud himself, but was humble himself.
lakini alikuwa mwenye kunyenyekea.
Na tabia ya pili ilikuwa ni kupenda wengine kuliko kujipenda mwenyewe.
And the second behavior is to love people than loving himself.
Kwenye Yohana 13:1
If you read in the book of John 13 verse 1,
Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alitupenda hadi mwisho.
the Bible shows that Christ was loving us until the end.
Hata vile vile Paulo akasema,
And also Paul said,
naweza fikia hata kuutoa mwili wangu
I can even reach to offer my body, my life, because of my beloved ones.
kwa sababu ya ndugu zangu. Mtu ambaye anamuiga Yesu
The one who's imitating Christ
anakuwa na roho ya kupenda wengine kuliko kujipenda yeye.
is having the heart of loving others than loving himself.
Lakini wengi wetu hapa
Among us here,
wanakuwa na hali ya kujipenda wao kwa wao.
they just feel to love themselves than loving others.
Anaweza penda kila kizuri
She can love the beauty, the nice thing, the good.
kiweze kuwa chake,
The good things must be his only.
lakini wewe usifanyikiwe kitu.
But you mustn't get anything.
Ndio maana kuna wengine wanataka hata kukandamiza wewe,
That's why you can see others, they want to finish your life.
wengine hawataki hata wewe uinuke,
They don't want you to go up.
wengine wanakutakia wewe mabaya
They're just wishing you the bad things
kuliko kukutakia mema na baraka za Mungu kufuatana na wewe.
than wishing you the blessing of God to follow you.
Lakini sisi ambao ni Wakristo, lazima ndugu yako anapopitia shida
But us as a Christian, whenever your brother is passing through the problem,
unajisikia kwamba ile shida inakuhusu wewe,
just feel like that problem is facing also you.
unasikia kwamba ni mzigo wako wewe,
Feel that that is the burden that is for you.
unajisikia ungeliweza na kuwa na uwezo kumsaidia,
You just feel like if you are having that something to help,
lazima ungelipigana ili kwamba msaidie katika ile hali mbaya.
maybe you're going to fight so that you can help your beloved ones.
Bwana Yesu asaidie. Lakini kuna wengine wakipitia shida,
But you can see someone, others, when are facing problem, they will just laughing at you.
wao wanaonekana wanafurahi, wanaonekana wanakuchekelea, wanaonekana hawakujali.
They will start laughing at you. They will just stay away from you.
Na hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia.
That is the thing that God, He doesn't happy with you.
Na Kristo analia kwa sababu kanisa halina upendo.
And Jesus Christ is crying because of the church, there's no love.
Lazima tumuige Kristo Yesu.
Let's imitate in Christ.
Lazima tuige watumishi wa Mungu walio wazuri.
Let's imitate in the good leaders of the church or the servants of God.
Lazima tuwe na upendo unaozidi kwa kila mmoja wetu.
Let's have love that is more to everyone.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwenzenu akiwa na shida,
If your followers having a problem,
unajisikia hii shida ni yangu kabisa vile vile.
feel that this problem is mine as well.
Lakini kuna jambo la tatu,
But there is a thirdly,
kutafuta utukufu wa Mungu
to look for the glory of God and the God Himself.
na Mungu peke yake. Kwa hiyo Yesu alisema kwamba sitafuti mapenzi yangu mwenyewe.
Jesus Christ said, I don't look for my wish.
Kwenye Yohana 5:30
From John 5 verse 30.
na kwenye Wakorintho wa kwanza 10:31,
Corinthians 10 verse 31.
Paulo anasema vile vile, basi mkikusanyika kula au kunywa,
Paul said, when you meet to eat and drink,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
do all for the glory of God.
Ndio maana aliwalaumu kwamba wanakula kama wapagani,
That's why he was blaming them, they're eating like a pagans,
wanakula na kunywa kama walevi.
eating and drinking like a drunkard.
Lakini akawaambia mambo yote yatembee kwa utaratibu na kwa utukufu wa Mungu.
But he told them all the things must work accordingly for the glory of God.
Jambo lingine, kuvumilia mateso. Kuvumilia mateso.
To understand the situation.
Kristo aliteswa kwa ajili yetu,
Christ was crucified because of us.
na Paulo vile vile
And Paul as well was beaten, was be in prison,
alipigwa, alifungwa, lakini hakukoma kuitangaza injili ya Yesu Kristo.
but I keep proclaiming the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Hebu nataka kwenda kwenye maswali ili nimalize.
I want to go to the question and answer.
Nina swali la kwanza ambalo linasema hivi.
The first question that I want to ask,
Je,
church,
kanisa la leo, tunao viongozi ambao tunaweza tukawaiga?
the church of today, we have the leaders that we have to follow to imitating them.
Riziki jibu. Okay. Amen. Tuulizane, je, kwa leo kanisa
The churches of today,
tunao viongozi ambao tunaweza tukawaiga?
we have the leaders that we have to imitate.
Ha? Kuna wale ambao wako wazuri
There is the good leaders that we have to imitate.
na wengine matapeli.
And others, they are liars.
Anaweza jiita pastor kumbe ni farser. Anaweza jiita kiongozi,
He can call himself a pastor, but he's not a true pastor, he's a liar.
anaweza jiita kiongozi
He can call himself a leader,
kumbe ni mhalifu.
but he's a mafia.
Biblia inasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 7
But the Bible said in the Hebrews
ya kuwa 13:7 inasema kwamba wakumbukeni viongozi wenu,
13:7, or you have to remember your leaders.
mutazame mwisho wa mwendo wao,
Look the end of their journey
nanyi mfuate imani yao.
and they follow their faith.
Amen.
Amen.
Tutazame mienendo ya viongozi wetu.
Look their behavior.
Mutazame yule anayekuongoza anaishi namna gani,
Look how he's living.
na ujifunze kwake vile anavyotembea katika Kristo.
And you must learn how he used to work with Christ.
Jibu limetolewa kwamba kuna viongozi wazuri,
Or there's an answer that says there's a good leaders.
na unakuta Mkristo kama umefundishwa na kiongozi mzuri,
And if you have been taught with a good leader,
kuna muda unapoomba
there's a time that you pray.
watu wanasema, ndugu, umeomba kama mtumishi fulani.
Others will say, my brother, you pray like a one servant of God.
Yaani ule ulimuiga alikuwa mwalimu mzuri kwako.
Maybe you imitating because he was a good leader from you.
Unapoimba watu wanasema unaimba kama mtu fulani.
Whenever you are singing, they will see that you are singing like someone.
Unapohubiri watu wanasema unahubiri kama pastor, kama mchungaji fulani,
Whatever you preach, they will say, this one is preaching like this pastor, that pastor there.
kwa sababu ulimuiga yule mtu.
Because you imitate from him.
Kwa hiyo
Therefore,
nanyi mnapaswa kuwa waigaji wa viongozi wenu,
also you must be the good imitate. You have to imitate him also your pastors.
na viongozi wawe mfano wa Yesu Kristo.
Also, the leaders must be a good example through Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaiga kwa masharti.
We imitate with the conditions.
Kuna shurti za kuweza kuiga.
There's the conditions that we have to follow.
Tunaiga mtu mpaka pale tuone kwamba kuna maisha ya Yesu Kristo yanayoonekana ndani mwake.
You imitating someone until you see the life of Christ that is showing through his life.
Lakini kama yule mtu akipotoka,
But if that person went wrong way,
hapo hatuna tena kitu cha kuiga kwake.
there's no anything that we can imitate him.
Nitoe mfano pastor mlevi.
If you see the pastor now is a drunk master,
Maana kanisa linataka iga mlevi kwa ule pastor.
then you're gonna see gonna imitating some pastor that is drinking.
Kisha sana pia kwa sababu anawaambia kunywa kidogo si dhambi.
And when he's coming to the altar, I say, drinking is not a sin.
Juu kanisa linatakuwa la watu wakunywa kidogo.
Then you're gonna see the churches, everyone, maybe one day is gonna go outside and drink small.
Kuna mama hapo akimwambia kunywa kidogo si dhambi, anakuambia mimi kwangu tatu zingali kidogo.
There's one who you can tell to drink small is not a sin.
Kuna baba hapo akimwambia kunywa kidogo si dhambi,
You can tell one father there to drink small is not a sin.
anakuambia kumbe hata kese moja ni kwangu si dhambi, ngali kidogo.
And he was gonna say, for me, when I bring all the cares, the pack, the
Bwana Yesu atusaidie.
Get Amen.
Kiongozi tunapaswa muiga kwa mambo mazuri.
We must learn the good things from the leader that is doing.
Kiongozi kahaba,
The prostitute,
kanisa haliwezi likajifunza kwake.
the church will never learn something from him.
Amen.
Amen.
Kama uko padiri, kala padiri. Kama hauko padiri, ishi maisha ya watu wengine ambao hawako wapadiri.
If you are not a father, just live the life of some people that.
Na kama uko padiri, ishi vile na watu watambue kwamba uko padiri.
And if you are a father, you must live that life, and people they must know that you are living like a father.
Kwa hiyo lengo sote ni kuwa mfano wa Yesu Kristo.
Our purpose is to be example of Jesus Christ.
Na Mkristo anaonekana kuwa ni kioo.
And the Christian is a mirror.
Yaani tukitaka kumwona Yesu
If you want to see Jesus Christ,
tutamwangalilia kwa vile wewe unaishi.
we're going to look the way you are living.
Amen.
Amen.
Ninakuachia maombi ambayo lazima tuwe tunayaomba.
I will leave you the prayer that we have to
Kwa hii Wakorintho 11:1,
in the book of Corinthians 11 verse 1.
kwako wewe ambaye ni mfuasi au ni Mkristo,
You, the followers of Christ,
lazima kuwa naomba kila siku, nasema Bwana nipe kiongozi ambaye anaweza kusema nimfuate bila woga.
you must pray that God must give you a good leader that you're going to follow without fear.
Kama hauna ujasiri wa imani yako,
If you are not strong in faith,
hauwezi ukasema watu wakufuate,
you never tell someone to follow you.
kwa sababu utakuta ndani ya kundi ni wengi wanaojua tabia zako mbaya kuliko tabia nzuri.
Because there's so many in the group that they know your behavior, the bad behavior than the good behavior.
Kama uko na tabia mbaya, hauwezi ambia mtu mwingine aseme muniige.
If you have a bad behavior, you never tell someone to follow you or to imitate you.
Paulo angelikuwa ana matendo mabaya, asingelisema kanisa la Kristo limfuate limuige.
If Paul was having a bad behavior, he'll never tell the church to follow what he's doing.
Amen.
Amen.
Ambia Mungu na unipe macho ya kiroho
Tell God to give you the spiritually eyes
kuona kama kweli kiongozi wangu anamfuata Yesu Kristo au la,
so that you can ask God, He must show you if your leader is following Jesus Christ or not.
na kumwombea pia kiongozi wako aendelee kuwa mfano mzuri.
And to pray also for your leader to be a good example.
Tunasimama kwa maombi yenu
We stand through your prayer,
pamoja na Mungu tunayemwamini,
through the God that we are believing.
tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
We are able with everything through the one who's giving us power.
Na kwa kiongozi au leader vile vile wa kanisa, lazima kuwa namlilia Bwana,
For the leader of the church, he must kneel down through God.
umwambie Mungu, nisaidie niishi maisha ambayo ninaweza kuwa na ujasiri wa kusema kwamba watu wanifuate.
Or tell God to help you to be strongly in faith so that people they must believe and follow you.
Kutangaza watu watoto wako waniige mimi si jambo rahisi.
To proclaim to your children to follow my steps is not easy.
Kwa hiyo usingeliniacha kuwa mhubiri wa unafiki.
You mustn't live in like to be a preacher that is hypocrite.
Unahubiri watu kama vile Wafarisayo walivyokuwa wakiwafundisha watu.
Like the Pharisees, how they used to teach people.
Wanabebesha watu mizigo mizito ambayo wao hawawezi kuibeba.
They give people the big burdens that them they are not able to carry it.
Kwa hiyo nimalize kusema kwamba
To the end, I want God to say this.
watu wanatuiga kwa kuangalia tabia zetu,
People, they are imitating us through our behavior, our movement, and our life as well.
kuangalia mwenendo wetu na maisha yetu lazima yawe yanaonyesha ni nani ambaye tunayemtumikia.
Must show that which one are we serving.
Tukisema tunakaa ndani ya Yesu Kristo,
If you say that we are dwelling in Jesus Christ,
inatupasa kuenenda kama vile Kristo alivyo katika Baba.
it's better to work as Christ is Is working with his Father.
Na ninakuachia swali la mwisho.
The last question that I'm giving you,
Kama watu wakikuchunguza wewe
if people, they check upon you
kwa muda wa wiki moja,
for 1 week,
watu watatambua wewe unamfanana nani au unamuiga nani?
they will find out who are you imitating.
Kila mmoja achunguze njia zake
Just look upon your ways
na kutembea vile Kristo anavyotaka tutembee.
and they move according to what Christ he need us to move.
Acha Mungu wetu atubariki na alibariki neno lake kwa mchana wa leo.
And God bless us and bless the word.
Amen.
Amen.
Shalom.
Tunasema asante baba mchungaji kwa neno zuri ya siku ya leo.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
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 Ndiyo, ni muda mzuri tutakwenda kuombea wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Kama unajijua ni mgonjwa ama una mahitaji mbalimbali, utakaribishwa ili upate maombi kwa watumishi. Na kama hakuna, tunakwenda na programe, tunafika mwisho ya ibada yetu. Tutakwenda kusikia matangazo. Tariki 5 mwezi wa 7, mwezi wa 7 mwaka wa 2026, tunakwenda kutangaza ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa kanisa la Shiloh na anatupenda sana.
Amen.
Amen. Tunazidi kuwashukuru nyinyi wote ambao mnaopata nafasi ya kuja kumwabudu Mungu. Mungu azidi kutubariki. Amen. Tunazidi kuwakumbushia tarehe 19 mwezi wa 7 tutakuwa na meza ya Bwana. Twende tujiandae. Amen. Tusijikute tuko wawili hapa. Tusijikute pastere na mwandishi wake na papa kambi mwenyewe hapa. Twende tujiandae, tunaamini ya kwamba sisi wote tumeshabatizwa. Amen.
Amen.
Tuzidi kukumbuka saa za ibada ni saa 3 kamili, na sio kukumbuka, tunapuuzia. Kwa maana sisi wenyewe tulitia saa 3, leo tunaanza kufika saa 4
Saa 5.
na wengine saa 5 muibada. Kisha tukiwatoa saa 8 mtasema au msimamizi na mhubiri wake walikogota. Ina maana mkikia saa 5 tutatoka saa 8.
Hapo hata kwa tena mhubiri wa kanisa ni msimamizi na mhubiri wake.
Amen. Tujitahidi. Saa 3 ni saa 3.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na wapiga miziki nao kama ibada inaanza saa 3, mnajitahidi hata saa 2:30 mnafika, mnakuja kuangalia miziki yenu. Amen. Baraza litabaki na wamama watumishi watabaki. Kama unajua kwa mama mtumishi, tunakuomba utabaki, na mama kiongozi wa mama nao watabaki. Amen. Kuna tangazo mnifikishia wa watu. Mwende mwambie watu ambao tuliobatiza Pentekoste kupasaka, tunawahitaji mkanisa. Hata wakiwa nachunga ma certificate zao humu na wafiki ama hata wapatiliazo kule nje. Vitambulisho vyao watavipata mu mkanisa, na kama mfiki tutawekea tuko na viklase mklase ma kanisa, madokima kanisa. Amen. Ndio Baba Evangeliste, karibu tuombe matoleo.
Bwana, tunasema asante na shukrani tena kwa sadaka hizi ambazo umezibariki watoto wako. Andiko lako linasema kwamba tusije nyumbani mwako mikono mitupu, Ndio maana kina mama kina baba tena wanasema kwamba hawezi kuja nyumbani mwako mikono mitupu, hata watoto pia. Ndio maana walikutolea Bwana kwa ile kidogo ambayo umewabariki. Kwa hiyo Bwana, acha wewe kubariki kazi ambayo wanazifanya Bwana, hata kila kitu ambacho mikono yao itakwenda kigusa kibarikiwe na wewe. Na Bwana, kazi ambayo sadaka itakwenda kufanya Bwana, acha ilete kurudishie wewe utukufu, kama vile Paulo alikuwa anasema kila yote alikuwa anafanya ilikuwa ni kurudishia wewe utukufu Bwana. Na sisi pia sadaka zetu Bwana pia hata zikurudishie utukufu. Na kusema kwamba Bwana tukuige wewe. Ndio maana Bwana pia hata kukutolea pia tunakutolea katika ile hali ya kuiga, ili kwamba kazi zako ziende mbele. Utukufu na heshima zikurudilie hivyo. Amen.
Amen. Tumefanikiwa kuingia watu 26. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa lisimame tupate maombezi kutoka kwa pasteri. Kanisa lisimame. Karibu baba kwa baraka za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nitoe tangazo tu pia kwa watumishi, nafasi zenu za kukaa ziko huko. Vos places sont bel et bien réservées. Au soit, nous allons illuminer ces bancs et nous pouvons tous rejoindre l'assemblée. C'est tout à fait normal. Nous devons nous comporter comme des serviteurs de Dieu. Hizi nafasi sio nafasi ya pasteri. Na anaweza kaa na mke wake huko, na mimi naweza kuja na mimi nakaa huko. Unapoingia kama nafasi ziko vide, ingia, kamata nafasi. Nasema Papa Kambi, Papa Joshua, Papa Kambi, Papa Chako, Papa Evangeliste Plaisir na wengine, Papa Ziga, ainsi de suite. Ni nafasi mziokipe zikae, sababu ni nafasi zenu. Mungu awabariki na muwe wenye kusikia. Sio condition humu kwamba hapa pastor anapaswa kaa hapa, mwingine hawezi kaa hapa. Hapana. Tuombe Mungu. Kristo Yesu, asante. Tunataka kurudi nyumbani kwetu. Tumekwisha kulisikia neno lako na tumekwisha kutoa mali zetu kwako. Tunachoomba ni baraka zako kama jinsi ulivyombariki baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kila mmoja aliyekuja hapa, kama amekuja na shida na matatizo za magonjwa katika mili, tunazitangazia kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja aliyekuja hapa na hitaji moyoni mwake, arudi aone mafanikio, aone mabadiliko, ayaone majibu mazuri kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaombea nyumba zetu zina shida, zina matatizo, familia zetu mbalimbali, mambo kadha wa kadha ambayo yanatulemea, lakini peke yako uyatatue na uyajibu, yawe msaada kwetu. Acha kwamba Kristo alinda watoto zetu wakubwa kama vile kwa wadogo, kila mmoja umulinde, umuchunge, umuhifadhi, ukingo wako uweze ukesha ajili yao usiku kama vile mchana. Tunakuwa wima, tunatamani kuondoka, tunatamani utatangulia mbele, nasi tutakufuata na jeshi kubwa la malaika likituzunguka. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika Roho Mtakatifu vitawanyike nasi sote tangu sasa na hata milele. Amen.